Ulikuwa mzuri. Tunawaambia tu kila mchezaji ambayo anachezea Simba, anayotaka kuipigania Simba basi ajitume. Kocha Benchika hana masiala. Mtu anayomtaka ni anaweza kupigana kwa hali na mali, ili mradi anani. Mpira umebadilika, nadhani mashabiki umeona zile kelele za kubeza, ilikuwa wanamwangalia Onana kivyovyote, alikuwa mvivu. Unaona kabisa hii ashuki, akipata mpira anapoteza kwa, yani anapoteza kimazingira ya uzembe. Ile walikuwa wanapiga kelele, lakini kiukweli kila mshabiki leo amefurahi na tumekuja kupata ushindi mnono na clean sheet juu. Haya ndo matunda ya Benchika. Ukiwa na kocha mzuri, kocha anayojua mbinu, basi haya tuyategemee. Naamini sasa hivi wana Simba tuungane pamoja kuhakikisha tunaipigania Simba yetu. Unajua tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa kivyovyote hamna asiyokubali. Sisi ndo role model wa timu zote za Tanzania. Yaani tunayoyafanya sisi wengine wote wanaiga. Kwa hiyo ina maana Simba tunapokuwa hapa sasa hivi tukiweza
Mbona jamaa kama anacheka huko nyuma?
anacheka atakuwa anajua role model wa mashindano ya kimataifa ni Simba. Umliona amecheza shirikisho fainali na umemuona mtani wetu na yeye kasogea kacheza, lakini umeona ana miaka kibao toka huyu nadhani wakati huo anavaa Pampers, kama hakuna walikuwa wanaita nini bambino sijui nini, alikuwa anavaa bambino. Hajawahi kuiona timu yake ikicheza mashindano ya klabu bingwa hatua ya makundi. Na labda nimwambie tu na hiyo anayocheka, makundi walikuwa wamecheza tokea wameanzisha timu yao hawakuwahi kupata pointi hata moja. Kwa hiyo haya mawani anayocheka kama Ally Kamwe msinaniu, yeye ni anakaa tu anapenda kusikiliza ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Role model wa mashindano ya klabu bingwa ni haya. Ndio maana tunasema siku zote kwamba ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata chai ndio mtihani. Ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai ndio kuna mtihani. Sukari wapi, birika, kijiko, majani ya chai atapata wapi, kibiriti? Ndio maana anaenda kula mahindi. Ndo hawa walikuwa wanaitaka hii klabu bingwa, lakini umeona hali yao dhaifu hali. Wanaemea mashine. Wamemtaka Al Ahly wakasema watamtia tano, wataenda kumtia tano na kule walisema watamtaka Wydad kundi moja na Wydad na Al Ahly, lakini mwisho wa siku hata hao wengine hawawahitaji tena na hawajui sasa hivi wanaendea wapi. Kwa hiyo Simba tutabaki na ubora wetu. Tunachotakiwa wana Simba kupigana kuhakikisha kuzipata hizi pointi 9 na tuwe vinara wa kundi. Naamini tukiunganisha na mbili tulizonazo tutakuwa na 11. Sasa hapa ndo tunataka kuna nini? Unaona, tunataka tuidhinishe kwamba Simba ni timu ya aina gani kwenye haya mashindano.
Kwamba role model.
Role model ndo sisi, hao wengine wote watatufuata sisi. Na hili ninalolisema we unalijua, hawa wote wanajua, na huyu miwani anajua, kwa sababu hakuna timu iliyoweza kucheza klabu bingwa hatua ya robo fainali mfululizo kama Simba.
Mzaramo, Mzaramo.
Labda huyu aseme klabu bingwa ushacheza robo fainali.
Ngoja nikwambie Mzaramo. Tulia kwanza, tulia.
Nimekuuliza swali, basi watakuhoji peke yako.
Wewe umeshiriki Azam Federation, hujawahi kuingia finali wewe.
Subiri basi. Subiri basi.
Mzaramo, tumalize na ile hapa.
Haya, tulia basi, umeshindwa, nimekuuliza
Mzaramo, tuende na ile hapa.
Wewe
swali.
Mnadhani ile Simba yenu ambayo mlikuwa mkihitaji miaka siku zote hapa nyuma, mlikuwa mnasema bana nahitaji Simba ile ambayo ilikuwa ni kali, Simba inayotisha, imeshaanza kurejea au imesharejea, mmeridhika?
unanikosea.
Ndio unaiona boli inatembea sasa, si unaona kila mchezaji ukimwangalia leo Fabrice Luamba Ngoma, mwangalie Clatous Chota Chama anapopiga pasi akai pale pale, unamuona anahama, anahama, unakaa unaweza kumuona akapiga pasi pale, baadaye unamuona yuko kule, umeona. Lakini leo John Otosi Barek ameingia kama namba 9, umeona, umemuona alivyowapa tabu wale. Ni mtu ambaye anaweza kuhold mipira, lakini anakuja chini ya kionja, anakwenda juu. Mara kwanza alikuwa Moses General Phiri. Moses Phiri kimimi binafsi, lakini na wengine hata Robertinho, Moses Phiri sio kumpanga namba 9, kwa sababu ukimpanga namba 9 yeye anataka chini uko aje kuonja mchuzi. Yeye anachotaka achukue mali chini, nipe nikupe, aingie drive, akipata upenyo apite afunge. Kwa hiyo ina maana leo kuchezeshwa namba 9 hana alichokionyesha. Amecheza tu lakini hana. Wakati mwingine kama anaweza kucheza nyuma ndio maana unaona. Kwa hiyo John Otosi Barek atakuwa amejifunza makosa aliyofanya kwenye mechi mbili ya kukosa magoli ya wazi. Naona kocha leo kampa kama adhabu kumuingiza kipindi cha pili. Tumeona hakubahatika kupata goli, lakini umeona ile mikimbio, umeona anavyohold, anavyowapa mabeki tabu, anakwenda anawachukua. Unamuona John Otosi anapita, yuko impossible angle.
Lakini hapigi moja kwa moja, anapiga ndani, watu wanakosa. Kanuti leo kakosa goli tatu za wazi kabisa, umeona. Lakini ukimwangalia Wilson Somba Onana ya wazi moja, Chefondo Maloni kakosa moja ya wazi. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji leo light kama zile nafasi tulizozipata tukazitumia, basi leo huyu Kagera Sugar alikuwa anakufa japo goli 8.
Mzaramo anasema baada ya goli la kwanza la Simba mtandaoni kumechafuka, wanasema ni goli la Rose Muhando ile penalty, kwamba kipa alikuwa kwenye mstari, lakini baadaye wanashangaa refa karudia na nili, maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni.
Hata ikiwa goli lile la kweli liwe sio la kweli, hawajawahi kushangilia goli letu la kweli hata siku moja. Kwa hiyo wao kama wanasema waambie tu tufute lile moja, zimebakia mbili, kwa sababu ile goli halijatufanya sisi kupata pointi 3. Tumepata magoli mengine mawili ndio tumepata pointi 3. Kwa hiyo kama lile goli liliwaamsha wale, sasa na wao watushambulie ili waweze kupata goli. Kwa hiyo kama wanasema, sisi tunajua maneno kwao yapo, lakini sisi tumepata ushindi. Kakaangu Amini Clasco leo amefurahi kweli kweli, lakini Abdul Clasco Chama wa Mwanza naye atakuwa na furaha kubwa. Jabu Hamisi Engineer Zanzibar atakuwa amefurahi. Kwa hiyo mashabiki wote wa Simba leo wamefurahi. Sasa tunakwenda kuikusanya Simba na kuwa na umoja, kuja kuijaza Lupaso kuhakikisha kwamba Wydad anakufa, lakini baada ya kufa Wydad mechi mbili nyingine za kimataifa tupate pointi 6.
Mzaramo, mpira mchezo wa wazi unaonekana uwanjani, wewe mwenyewe umewahi kusema pia hivyo. Dirisha la usajili limefunguliwa leo. Vipi? Unadhani kuna haja ya maingizo mapya kwenye kikosi cha Simba au wachezaji waliopo wanatosha, waongezewe tu fitness waendelee na soka?
Ipo haja, ipo haja. Hiyo niseme tu ipo haja. Ipo haja na kocha kaona, na kocha anataka wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo ina maana kocha ataangalia, atawaambia kama nahitaji striker, nahitaji labda kuongeza kiungo, labda nahitaji beki, kocha atawaambia. Maigizo ya kuingiza maigizo mapya lazima yawepo, kwa sababu bado haturidhishwi, kwa sababu sisi hatutaki kucheza ligi tu hapa. Sisi tunachotaka twende kimataifa tukacheze finali. Sasa kule lazima uwe na wachezaji wenye quality kubwa kabisa. Naamini sasa hivi sasa watu wataona, viongozi wataona wapi wamekosea, wapi kuna shida, na kocha watakaa naye. Basi na hakika sasa hivi sasa hawatakosea, wafanye vitu ambavyo vya maana ambayo washabiki tutafurahi.
Je, mnyama kwenda robo finali inaonekana?
Nyeupe sana, nyeupe sana. Hatuna shida, tunakwenda robo finali. Tuna mechi mbili nyumbani, pointi 6 hizi bila awazi. Mashabiki watajitokeza uwanjani kuja kuhakikisha, na wachezaji watacheza pati yao, lakini viongozi watacheza pati yao kuhakikisha tunazipata mechi 6. Finali yetu sisi itakuwa ASEC Mimosas. Kule ndio itakuwa finali yetu. Tukienda kumpokonya pointi 3 kule, basi tukiongezea na hizi hapa tutakuwa na pointi 11, na hakika kabisa tutakuwa vinara wa kundi na si kingine.
Mjadala sio kwamba
Sio kwamba hata kichai, ila pa kuipata ile chai ndio mtihani.
tushikie hapo hapo.
Asante sana.
Finali wewe.
Subiri basi.
Mzaramo, tumalize na ile hapa.
Haya, tulia basi, umeshindwa,
Mzaramo, tuende na ile hapa.
Wewe
nimekuuliza
Mnadhani ile Simba yenu ambayo mlikuwa mkihitaji miaka siku zote hapa nyuma, mlikuwa mnasema bana nahitaji Simba ile ambayo ilikuwa ni kali, Simba inayotisha, imeshaanza kurejea au imesharejea, mmeridhika?
unanikosea.
Ndio unaiona boli inatembea sasa, si unaona kila mchezaji ukimwangalia leo Fabrice Luamba Ngoma, mwangalie Clatous Chota Chama anapopiga pasi, akai pale pale unamuona anahama, anahama, unakaa unaweza kumuona akapiga pasi pale, baadaye unamuona yuko kule.